Bana, mambo vipi?
Bana poa, kwema.
Uko poa kabisa?
Niko poa, sijui wewe.
Niko poa. Jitambulishe, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Zuberi Chimandi, ni mwenyekiti wa Yanga tawi la Dodoma Makulu.
Bwana mwenyekiti, hii ni zawadi kwa wananchi.
Yeah, hii ni zawadi kwa wananchi hususan wanachama wa Yanga mkoa wa Dodoma. Tumewaletea makombe haya kwa ajili ya waje wajisajili, lakini pia waweze kuhuisha kadi zao wale wanachama ambao wakishakuwa wanachama waweze kulipia ada zao. Tumewaletea makombe haya ili waje wapige nayo picha, lakini pia waweze kuhuisha wanachama wao.
Bwana, zile ahadi ambazo zilikuwa zikisubiriwa kwa muda mwingi, zilikuwa zikisemwa nyuma ya kwamba Young Africans tunakwenda kuifanya kuwa klabu bora, lakini pia klabu ya makombe. Hiki ndicho ambacho kinathibitishwa.
Yeah, hiki ndio kinachoonekana. Klabu ya Yanga Africa ni klabu ya makombe, na kama unavyoona hapa leo hii makombe yote ya msimu uliopita tulioshinda kama klabu leo hii yako mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo wana Dodoma, karibuni muweze kufurahi na makombe yetu ambayo tuliyapata msimu uliopita.
Kwa wale mashabiki ambao bado hawajajiunga rasmi kuwa wanachama wa klabu ya Young Africans, kipi hasa wanatakiwa wakifanye? Kipi hasa wanatakiwa wakizingatie? Maana Yanga imejipanga kuelekea msimu huu mpya ambao ligi kuu imeanza.
Kwa wale wanachama, mashabiki wa Yanga ambao bado hawajawa wanachama, haya makombe yapo kwa ajili yao, yapo kwa ajili ya wao kuwa wanachama. Tutakuwa tupo Nyerere Square. Kwa hiyo mwanachama, wewe shabiki ambao hujawa mwanachama, njoo na 29,000 yako. Leo hii utakuwa mwanachama na leo hii utapata kadi yako ya wanachama na utakuwa mwanachama rasmi kuanzia hivi sasa.
Sana, lakini kwa uchache tu support, mnaonaje support ya serikali imewezeshaje nini mpaka mkafikia hapo mlipo pamoja na wanachama?
Kuhusu sapoti ya serikali, sisi kama Yanga Africa tuna sapoti nzuri sana serikali. Serikali imekuwa iko karibu sana na sisi, ndio maana unaona hadi leo hii makombe yameweza kufika hapa. Hajafika tu hivi hivi bila kuwa na serikali yetu sisi wa Tanzania.
Lakini kabla hatujamaliza, unadhani haya makombe yanaweza yakawa ni chachu ya wanachama wa Yanga kuja kujisajili? Kwa nini kila ambacho kinachofanyika na Yanga kinaonekana wasije moja kwa moja kujisajili mpaka waletewe makombe?
Yeah, wanachama wanajisajili, lakini pia tumeona tuwaletee motisha. Tuwaletee motisha ili waweze kujisajili kwa wingi. Ila tofauti na hapa tayari wanachama tayari wanajisajili. Wanajisajili, wanaenda kujisajili, lakini hapa tumeleta kama motisha kwa kila mwanachama ambaye anatamani kupiga nayo picha ya makombe.
Sasa baada ya kutoka hapa tutakuwa tunaelekea wapi ili tuwafahamishe sasa wakazi wa Dodoma ambao watatamani kufika na wengine ambao wataona ni mbali, labda maeneo walioko ni mbali. Hebu tupe utaratibu mzima wa vituo ambavyo ambavyo makombe yatapita pia.
Ya, hapa tutatoka hapa tutaingia stendi ya Kikuyu hapo, tutatoka stendi ya Kikuyu tutapita Majengo, tutatoka Majengo tutaenda Machinga, Machinga tutaenda soko la Mavunde kule Chang'ombe. Baada ya hapo kituo kitakuwa Nyerere Square kwa ajili ya kusajili wanachama.
Na hapo ndo tutakuwa mwisho kwa siku ya leo.
Kwa siku ya leo kituo kitakuwa pale Nyerere Square. Kitakuwa leo na kesho pale Nyerere Square.
Kwa siku mbili mfululizo wanachama wa Yanga kwa upande wa Dodoma na mashabiki wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kuhakikisha wanapiga picha na makombe.
Yes, wapige picha na makombe, lakini pia waweze kujisajili ambao bado hawajajisajili.
Asante sana. Bwana, fahari ya wanayanga ni makombe na wao ni klabu ya makombe kama ambavyo umemsikia mwenyekiti wa tawi la Dodoma Makulu akitueleza namna gani ambavyo mwanachama unaweza kupata access, lakini lengo kubwa la kuletwa kwa makombe haya ni motisha ili wanachama waweze kujisajili. Bwana, mambo vipi?
Safi kaka, vipi hali?
Uko poa?
Niko poa, wewe?
Jitambulishe, nani?
Kwa majina naitwa Jumanne John Mkoma. Mimi ni mtendaji mkuu kamati ya hamasa tawi la Makulu.
Bwana mtendaji mkuu kamati ya hamasa. Kwa nini mashabiki wa hizi timu za hapa nyumbani wamekuwa wanahitaji hamasa bila wao kwa ari yao wenyewe kwenda kufanya vitu mpaka wahamasishwe?
Nadhani hiyo ni kawaida kwa kila idara. Yaani katika sehemu ya idara lazima kutakuwepo na idara ya hamasa. Ni kwa ajili tu ya kuwapa mwongozo jinsi ya kufanya. Watu wanajisajili, watu wanapata kadi zao za wanachama, na wengine wanachama wanalipa kadi zao, wengine wanasajiliwa. Ni rahisi sana. Ni rahisi sana kujisajili na watu kweli ni mwamko mkubwa, kwa sababu kuanzia mwaka jana na mwaka huu nadhani idadi imeongezeka zaidi ya pale tulikokuwa.
Kwa hiyo yani sisi tunaendelea kuwapa motisha kwa ajili ya usajili. Tunajisajili ambaye sio wanachama, ambaye ni wanachama tayari bado nao wanalipa kadi zao za wanachama. Nadhani hata takwimu iliyotoka kwenye mkutano mkuu wanachama wameongezeka kuliko mwaka jana.
Kipi hasa ambacho kinawafanya wanachama washawishike sasa kujiunga na wanachama kwenye klabu yetu ya Yanga Afrika?
Kwenye wanachama wa Yanga Afrika watahamasika kutokana na sisi jinsi tunavyopata faida za wanachama. Kwanza ni klabu. Klabu inaendeshwa kisasa zaidi. Na ni kweli watu wanahamasika, watu wanafanya usajili, na saizi tunavyoona, angalia makombe yanakuja Dodoma. Kipindi cha nyuma kama wewe mtangazaji ulikuwepo, nadhani vitu kama hivi vilikuwa ni adimu. Ushawahi kuona imekuja Dodoma makombe? Kwa hiyo hii ni moja kati ya motisha, alafu wanachama wanahamasika sana kuja kuona makombe yao.
Bwana, asante sana.
Nashukuru sana.
Bwana, kazi ni kwako mwana Dodoma, kazi ni kwako Mtanzania ambaye unaishi hapa Dodoma, kufika kupiga picha na makombe, lakini pia kujiandikisha ndo jambo kubwa ambalo ni muhimu. Tuzingatie bwana, kuzipenda timu zetu ndo jambo zuri na la msingi, si ndio? Nawahimiza na mimi nawasisitiza bwana, niko na mwanangu kabisa Mea Mswahili nyuma ya kamera, Soboy King Kali, mnyama mkali. Tuko pamoja na wananchi hapa, tutazunguka nao sana. Endelea kuifuatilia A Digital. Bwana, mambo vipi wa Tanzania? Mko poa? Hebu ngoja nipige story na wananchi, au wewe sio mwananchi? Bwana, mambo vipi?
Kama kawa fresh kabisa.
Uko poa? Kwanza kadi unayo ya wanachama?
Kadi sina mwanangu, ila ndo niko kwenye maandalio ya kuitafuta.
Uko kwenye maandalio? Sasa nini ambacho kimekufanya mpaka sasa hivi wewe usiwe mwanachama?
Si unajua bwana, bado tulikuwa tunatafuta motisha ya kuona wananchi wametufanyia mambo makubwa. Kwanza tunawapa mitano tena, si unajua mambo kama hayo, mabati kama yote, si unajua kwa hiyo tutafanya mambo ili tupate hiyo kadi.
Unadhani ulihitaji kupewa motisha? Kwa nini upewe motisha wakati timu unaipenda na wewe unaamini kwamba ni klabu yako bora ya muda wote?
Hiyo ni kawaida baba. Yaani sisi hiyo kwetu wananchi ni kawaida sana makombe kama hayo kuyapata. Kwetu sisi ni kawaida kama hivi.
Bwana, hebu lishike bwana.
Oh, blaza, amani nimejisikia.
Umejisikia poa?
Wajisikia amani blaza.
Bwana, bwana, wananchi wanayo furaha kwa ajili ya kupiga picha na makombe yao. Bwana, hawa ni wananchi. Bwana mwananchi, mambo vipi?
Sana mwanangu.
Kuelekea msimu huu ambao tayari umeshafunguliwa rasmi na mambo yameanza kurindima, timu yako unaiona wapi?
Ndio. Ndugu yangu, mwaka huu kwanza tunaanza kwenye ligi au tunaanza kwenye klabu bingwa?
Wewe sema popote ambapo unaona utavuruga tu.
Yaani kwenye ligi tu kama alivyosema engineer kwamba Yanga bingwa, hiyo ni moja kwa moja weka tiki. Kwenye klabu bingwa mwaka huu tunatoboa mpaka nusu finali. Kwenye klabu bingwa. Makombe yote tunabeba kama kawaida yetu. Makombe yote tunabeba kama kawaida yetu.
Kama kawaida.
Hiyo pigia mstari.
Kwa hiyo wananchi wajiandae kuendelea kusherehekea.
Yaani wananchi wajiandae, yaani wenyewe tu sasa hivi watafute hela ya mboga, hela ya chakula, wale washibe wakashangilie Yanga. Kuanzia kesho ushindi mnono tunaanza nao kesho, ambao tunacheza na wale watu watajuta kuingia pale uwanja wa Upaso, uwanja wa Mkapa, watajuta kuzaliwa. Kesho Ijumaa tunawakaribisha wananchi wote wote, kesho Ijumaa tujaze uwanja wa Mkapa, tuishangilie Yanga yetu, Yanga ya makombe, tumewasapoti kwa 100%.
Huna mashaka na kocha wako?
Sina mashaka na kocha wangu, kwa sababu kwanza tumetoka kwenye pre-season, tumekuja tunatafuta kikosi, kikosi chetu hakijabomolewa sana, ndo kile kile. Sina mashaka kabisa na kocha, acha afanye kazi, mambo mengine atafuatia mbele ya safari.
Lakini lawama zilikuwa nyingi baada ya kikosi kwenye mchezo wa dabi Ngao ya Jamii kutoka, watu wakaanza kusema huyu kocha vipi? Wewe ni kipi ambacho kinakupa ujasiri wa kusema huna mashaka na kocha wako?
Ndugu yangu, kwanza kumjua mtu kwa siku moja ni ngumu. Kocha kaja kwenye kipindi cha usajili, kasajili, ndakia asuke kikosi, atengeneze kikosi kikae imara. Kwa mechi mbili, kwanza tumeanza pre-season kule Rwanda, tumechukua kombe kama kawaida. Tumekuja Tabora tumempiga, tumekuja timu gani tumempiga. Mechi ya juzi ilikuwa ni mechi ya ufundi na Simba na Yanga, kwa sisi tunayojua sisi ni mechi, kuna mbinu zinazotumika nje ya uwanja. Kwa hiyo mechi moja Simba na Yanga si kwamba utatathmini kikosi chako cha moja kwa moja. Mechi inaanza kesho, klabu bingwa tutaelewa ile kocha au sio kocha. Kesho Ijumaa ndio utaelewa, ila tuangalie tusiingie tukabaki nyuma. Yanga ikapasua anga, kuna kikosi kingine kieleweki ni lawama. Lakini mimi kwa mechi moja siwezi kumwamuru kocha hata siku hii, hata siku moja. Mechi tumeanza na Simba, na masuala ya Simba wanayejua kweli, kama ni mshabiki wa mwanaspoti halisi, yana mambo mengi nje na uwanja. Kwa hiyo kwa mechi moja kumlaumu kocha, naomba niambie kilichosababisha yule mchezaji wa Simba kutolewa ghafla ni nini?
Aliumia.
Aliumia. Kwa faulo gani usababisha mpaka atolewe?
Alianguka vibaya.
Alianguka vibaya. Kwa hiyo wengine wanaanguka vizuri. Mbona Pacome aliumia, alidondoka vibaya mpaka kana anapiga makelele, mbona aliendelea uwanjani?
Inatokea kwenye mchezo.
Kwa hiyo yule sasa alikuwa kabeba hilizi blaza.
Inatokea.
Kwa hiyo hilizi kadunda. Alikutana na mdasi ya haya.
Bana, ilisi tena kwenye mambo ya mchezo.
Maswala hayo yapo blaza, hoja kabla hujazaliwa yapo. Mbona kuna mtu alikuja pale Simba alikuwa na ilizi akatolewa ilizi mpaka sasa hivi alipotea. Nani? Nini? Kagere yuko wapi? Sasa alitolewa na ndani.
Bana, asante sana wananchi. Bana, hao ni wananchi na tambo zao na makombe yao wanatamba. Sisi tunazunguka, tunaendelea kuzunguka na wananchi kuelekea pande zote ambapo wataenda. Endelea kuifuatilia A Digital. It's your boy King Kali, kama ambavyo nimekwambia, niko pamoja na wewe. Niko na Meya Mswahili, si ndio?